Mumesema rais aungane na baba, aunganishe Kenya, tufanye siasa ya maendeleo. Siaya County, mmesikia rais akisema soko mpya 11, watu ambao hawakuwa na stima waunganishwe na stima, vijana wa Siaya wapate kazi kama vijana wa Kenya ingine. Hiyo ndio Kenya mnataka watu wa Siaya? Mnataka tuungane, tuache siasa ya kubaguana, tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya maeneo, tuache siasa ya shareholding, tuache siasa ya milima, tufanye siasa ya Kenya moja. Tuseme Kenya moja, Kenya moja. Kama mmekubali hivyo, sisi tutaungana na nyinyi, tutembee pamoja kama Wakenya wa nchi moja, so that we put behind us the politics of regionalism, the politics of division, the politics of ethnicity, and we unite together as the people of Kenya who have a rightful share in their government as the people. Nyinyi watu wa Siaya, watu wa Luo Nyanza ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Hata hiyo mambo ya Dominion mnasema, tumesikia rais amesema anyoroshe Dominion, arudi asirudi? Arudi ili aendelee na kazi ya kujenga mashule na barabara na vijana wapate ajira, so that we have a nation of equal opportunities, bila kubaguliwa umetoka wapi ama ni nani. Mmeshukuru rais kwa kupewa Opiyo Wandayi kazi. Si baba alikuwa ni waziri wa energy? Opiyo Wandayi leo ni waziri wa nini? Si ni waziri wa energy? Baba amefanya kazi ya kunasa viongozi wengine, hajafanya. Si baba ananasa viongozi wengine? Tumshukuru baba na tuwashukuru watu wa Siaya kwa kuweka na kulinda chama cha ODM. Tushirikiane. Mimi nimeambiwa huko pande ile ingine ya Usonga, hii jina yangu Kimani Ichungwa nibadilishe ikuwe Kimani Chungwa. Nibadilishe nisibadilishe? Ikuwe Kimani Chungwa. Nimekubali, asanteni.
Haya, niko na kijana, wacha nipatie huyo kijana moja.